Shalom shalom, wanafamilia wa maombi ya ukombozi, wa familia ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Nikuletee tangazo kubwa sana kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 tutakuwa tuna maombi maalum kabisa. Maombi haya ni maombi makubwa. Mungu amenipa mzigo sana wa kuyaombea mambo matatu kwenye familia zetu. Siku ya kwanza au ombi la kwanza tutakuwa tunaombea uzao wa mwanamke, kwa maana ya kuombea watoto wetu, na namba 2 uchumi wa familia, namba 3 afya za familia. Haya ni maombi makubwa ambayo Mungu amenisemesha kupitia kwenye kile kitabu cha Amos sura ya 9 mstari wa 11. Amos 9:11, Biblia inasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitainua magofu yake na kujenga kama siku za kale. Mungu akaniambia familia zetu zimeanguka, watoto wetu wameanguka, wanahitaji kuinuka tena. Uchumi wa familia umeanguka, unahitaji kuinuka tena. Kazi za familia zimeanguka, zinahitaji kuinuka tena. Ndoa zimeanguka, zinahitaji kuinua tena. Maana yake tunataka Mungu ainue tena maskani yako iliyoanguka. Haya ni maombi ya muhimu sana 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 kuliko kawaida. Usipange kuyakosa. Ni tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Tutakuwa tumefunga kwa masaa 12 kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12 utafungua. Lakini ikifika saa 2 kamili neti tutakuwa na maombi moja kwa moja hapa live, moja kwa moja, tukiwa moja kwa moja. Ni nini cha muhimu? Hakikisha kama we ni mwanafamilia wa Ukombozi, maombi haya yatafuatana na sadaka maalum ya watoto yatima, ambapo tutaelekea kwenye kituo cha Bethel Orphan Fund ambacho kinatunza watoto yatima ambao wana baba na mama kabisa. Kwa hiyo sadaka hii tutaiunganisha. Tutamwambia Mungu kupitia sadaka hii tumeinua familia zetu. Sasa tunapokwenda kuwaona watoto hawa yatima, Mungu uinue familia yangu iliyoanguka. Kama uliinua maskani ya Daudi, na mimi maskani yangu uinue. Kila unachotamani Mungu ainue familia yako, utaiona hiyo familia inainuka kupitia maombi. Kupitia maombi na kupitia sadaka yako utashangaa familia yako imeinuka tena. Kama maskani ya Daudi iliinuka, basi na familia yako inakwenda kuinuka. Ninaomba uchukue namba za hapo, namba ya Vodacom. Hiyo namba ya Vodacom, kama uko nje ya nchi anza +255. Hiyo ndio namba ya sadaka. Hapo utaweka sadaka yako kwa ajili ya watoto yatima ambayo itayabeba maombi yako, ambayo siku ya tatu sasa ya mwisho ya maombi haya ndipo tunakwenda kuitoa sadaka hiyo, na utajoin pamoja na sisi popote pale ulipo, na utajoin baraka hii. Itakuwa ni baraka nyingi na maombi yenye majibu makubwa, kwa sababu nimeona maombi ambayo yanaambatanisha na sadaka ya watoto yatima yamekuwa na matokeo makubwa sana. Kwa hiyo jiunganishe, tumeanza maombi haya makubwa sana wanafamilia Ukombozi, na we kama ni mwanafamilia Ukombozi basi ungana na maombi haya. Lakini pia kama unataka kuwa mwanafamilia Ukombozi, kuna grupu tumeanzisha grupu la WhatsApp la wanafamilia Ukombozi ambayo inahusiana na maombi binafsi. Chukua namba ya Tigo ambayo iko hapo ya 0679 645759 na tuma maombi yako mle, mwambie, tuma jina lako pale kama wewe ni mwanafamilia wa Ukombozi. Na hapo hakikisha unatuma maombi yako huko. Maombi unayotuma ni kama ifuatavyo: majina yako, majina ya watoto wako, majina ya familia yako na changamoto unazokutana nazo kwenye familia, ili tuweze kusimama nazo tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 2025. Mungu akubariki sana. Prophet EM. Thadeo, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.